Asifiwe sana. Sadaka zako unazotoa leo hapa ulipo Mlima wa Moto, unazotoa leo, binti, kijana, Mungu anazikumbuka miaka na miaka ijayo. Kuna watoto ambao sasa hivi hauko nao wewe, lakini sadaka zako unazotoa leo zitagusa vizazi na vizazi. Bwana asifiwe sana. Zinakumbukwa na Mungu. Mungu hasahau. Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, uko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodeba. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodeba. Basi Mefibosheth ni mwana wa Jonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth naye akafika. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, wewe utakula chakula mezani pangu. Bwana asifiwe sana. Sadaka alizotoa mtu aliyepita, mfalme anauliza, je, hakuna mtu yoyote katika nyumba ya Sauli aliyesalia? Je, hakuna mtu yoyote kwenye nyumba ya Nabii Maria aliyesalia? Je, hakuna mtu yoyote kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu Manumbu aliyesalia nipate kumtendea mema? Bwana asifiwe sana. Mema hakutenda yule kijana, yalitendwa na waliotangulia. Lakini Mungu anakumbuka, anasema hayuko mtu, hakuna mtu kwenye familia ya Mgetta, hakuna mtu nipate kumtendea mema kwa ajili ya mama yake alikuwa mhubiri. Je, hakuna mtu? Bwana asifiwe. Watu wakaanza, yupo lakini ni kilema, yupo lakini hawezi tembea, yupo lakini yupo yupo tu. Akasema huyo huyo umlete. Bwana asifiwe. Huyo huyo mumlete, kama amesalia huyo mumlete. Wanasema yupo lakini hana vigezo, yupo lakini hastahili. Anaambiwa mleteni huyo huyo. Yupo lakini hafai. Anaambiwa huyo huyo. Yupo lakini hataweza. Akaambiwa mleteni huyo huyo. Ninaona kuna mahali unapigwa vita, watu wanasema hauwezi, wanasema haufai. Mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe utaweza, wewe utaweza, wewe utashinda, wewe unaweza. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana anasema hakuna mtu Mlima wa Moto aliyemwacha Bishop wa Katari nipate kumtendea mema. Hakuna mtu.
Ye Bwana makofi ya shangwe. Ofisini kwako wanauliza, hakuna mtu anayefaa kuwa manager hapa, hakuna mtu anayeweza kupandishwa cheo hapa. Wengine wanasema hakuna, yupo lakini, yupo lakini. Wanadamu washindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akaambiwa mleteni huyo huyo, nazikumbuka sadaka ambazo zimetolewa, nakumbuka mema aliyotendwa na Sauli, nakumbuka mema. Kijana anapelekwa mbele ya mfalme, anatetemeka, hakutegemea, hana mavazi mazuri, hana sura nzuri, hana mguu mmoja. Mfalme akamwambia, utakula mezani pangu. Baseta bakabaya makata peskata makayeka makataba. Mfalme anasema utakula mezani pangu. Kijana anaona hana vigezo kukaa na mfalme. Nitakaje na mguu mmoja? Nitakaje na nguo chafu? Sina mavazi ya kifalme, sina viatu vya kifalme. Nasema mchana wa leo, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, jinsi ulivyo hivyo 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 hivyo, utakaa meza moja na wakuu, utakaa meza moja na wafalme, utakaa meza moja na wakuu. Besa tamakataka ya Bwana, makofi ya shangwe. Watu wana kasoro, Mungu ana kasoro. Mungu anaangalia ndani. Akakumbuka mema aliyotenda Sauli. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, tenda mema sasa. Wakati wa kutenda mema ni sasa. Ukiwa na pumzi, tenda mema sasa. Wajapo yafuta watu mbinguni hayatafutwa. Dorcas alikuwa akishona mavazi ya watumishi wa Bwana. Dorcas akafa, akawekwa orofani. Kwa maneno ya kisasa tungesema akapelekwa mochwari, akawa watu wameshalia, watu wameshasema Dorcas sasa amekwisha, watumishi wa Mungu hawezi kuvaa tena. Rabaseka tamakaya batabaya rimasakateka yamakataba. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mtumishi wa Mungu akaja akasema, mmemweka wapi Dorcas? Mtumishi wa Bwana aliyetenda mema, aliyetengeneza mavazi ya watumishi wa Bwana. Dorcas alipokufa, matendo yake yakamrudisha kwenye uhai tena. Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako. Mchana wa leo, kwa kutenda mema, mambo haya yanafufuka kwa upya, yanafufuka kwa upya. Mengine umeyasahau, lakini Bwana anakukumbusha anapoyafufua. Pigie Bwana makofi ya shangwe, pigie Bwana makofi ya shangwe. Hata Waswahili wanasema neno moja, wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Bwana asifiwe sana. Kanisa, tenda mema kwa mwamini mwenzako, tenda mema hata kwa asiyeamini, usingoje shukurani. Mema yako yanaandikwa. Kijana huyu ukiendelea kusoma, akaambiwa kwamba nitakurudishia mashamba yote. Anasema akamsujudia akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Naona mwanadamu sasa. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote iliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula mezani pangu siku zote. Matendo yote na mtu mwingine. Mashamba yakarudishwa, nyumba zikarudishwa. Yule mfanyakazi alifikiri amerithi. Bosi kafa, akachukua mashamba yote, akachukua nyumba zote. Mfalme akamuita akamwambia, njoo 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 hapa. Mashamba yote ya Sauli anachukua huyu Mefiboshethi. Nyumba zote anachukua huyu, na wewe utalima, wewe ndio mkulima wake. Bwana asifiwe. Misingi ikibomolewa, misingi ikikabiliwa sawa sawa, kuna matokeo makubwa ya maisha yako. Hautakuwa mtu wa kuhangaika, hautakuwa mtu wa kutetemeka. Misingi ikibomolewa sawa sawa, unatembea ukiwa huru. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasema asubuhi hapa, ameijua familia moja, wamesoma vizuri, wana kazi nzuri, labda wana majumba mazuri, inawezekana wana magari mazuri, lakini ikifika muda fulani tu lazima afe. Msingi mbovu. Msingi hauheshimu elimu yako. Msingi hauheshimu ubosi wako. Msingi ukiwa mbovu, hata ukiwa bosi unakufuata, hata uende Ulaya unakufuata huko kwa Ulaya, unakaa katikati ya matajiri, wewe ni maskini. Kwa nini? Msingi mbovu uliojengwa mahali ulipotoka. Walisema ukoo huu hakuna atakayeendesha gari, ukoo huu hakuna atakayeendesha baskeli, ukoo huu ni wa hapa hapa tu kijijini, hapa hapa tu hapa. Yaani wote wakae hapa Machame tu, hapa kijijini hapa, wote wakae hapa Lushoto kijijini hapa tu, hakuna atakayetoka nje. Sasa wewe umetoka nje, msingi wako ni kijijini kwako, uliwekewa mpaka, ulichorewa mstari. Sasa ukiokoka lazima upambane, lazima ufute wa mstari, lazima ukatae. Kanuni niyo inakwambia hapa ni kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Sehemu sahihi. Sadaka hapa matapeli. Sadaka wanapewa watumishi wa Bwana wanaopiga magoti kuwaombea watu, kulia na wanaolia. Wewe unatoa sadaka guest, imekula kwako. Unapeleka bahasha guest, alikofikia mgeni, imekula kwako. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Sadaka ikienda mahali sahihi, kuna matokeo sahihi. Bwana asifiwe. Vizazi vyako vinakumbukwa. Wanauliza, hakuna mtu kwenye nyumba ya mgorozi, hakuna mtu niweze kumtendea mema, hakuna mtu. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo Bwana anauliza, hakuna mtu kwenye nyumba ya Kibona, hakuna mtu aliyesalia ambaye amebomoa misingi mibovu, amejenga msingi mpya wa kumpenda Mungu, wa kupenda kuongozwa na Bwana, wa kupenda kusikia sauti ya Mungu. Anasema hakuna mtu, hakuna mtu niweze kumtendea mema. Bosi wako anaweza akakuwekea kauzibe, akasema hakuna mtu. Lakini ukishika anayokuambia leo, mtu ni wewe, mtu ni wewe. Utaambiwa hakuna mtu wa kwenda nje ya nchi kwa Ajili ya kozi ya miezi mitatu. Hakuna mtu wa kwenda nje ya nchi kwenye hiyo ofisi, hakuna mtu. Wanasema kwa kweli vijana kwa kweli naona hawajakaa vizuri sana. Unashangaa kumbe mtu ni wewe. Usipotegemea. Bwana asifiwe sana. Yule kijana kiwete hakutegemea, hakutarajia mashamba yangerudi, majumba yangerudi, halafu anakula mezani pa mfalme. Bwana akinyoosha mkono wake juu yako, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia, hakuna wa kupambana na wewe, hakuna wa kushindana na wewe. Hey! Hey! Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mkono wa Bwana mchana wa leo uko juu yako. Hakuna wa kupambana na wewe, hakuna wa kushindana na wewe, hakuna wa kukushusha chini. Hayupo, hayupo, hayupo. Anauliza, je, hakuna mtu Mikocheni aliyesalia niweze kumtendea mema? Hayupo. Mbona alikuwa anatoa sadaka zake? Mbona alikuwa anatoa fungu ya 10? Mbona alikuwa anachangamka wakati tukiimba? Hakuna mtu. Riskata makasekataba. Naona mtu ni wewe. Naona mtu ni wewe. Wanaopambana na wewe, mkono wa Bwana upo juu yako mchana wa leo, kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya kushinda, kwa ajili ya kushinda, kwa ajili ya kushinda. Nasema mkono wa Bwana uko juu yako, hakuna kupambana na wewe. Rabazeta makaraba kataba karema kataba. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nasema mashamba yako yanarudi. Mashamba ni kazi yako, mashamba ni ndoa yako, mashamba ni biashara yako, mashamba ni afya yako, mashamba ni mradi wako. Yanarudi, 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 yanarudi. Nasema yanarudi, nasema yanarudi, nasema yanarudi. Kazana wewe, kazana, mwambie Bwana yanarudi.